Kwa wengi pesa au fedha ni sabuni ya roho, ilhali kwa wengine pesa ndiyo chanzo cha maovu mengi yanayotokea kila kuchao. Wengi wamejipata taabani kukosa mwelekeo katika maisha kutokana na changamoto ya kutojua jinsi gani wanavyostahili kujikimu kimaisha na matumizi ya fedha. Wengi hujitosa taabani kuhusiana na suala la matumizi mabaya ya fedha kutokana na kutokuwa na mpangilio bora kuhusiana na fedha zao. Wengi hujipata kutumia fedha zao kiholela kwa matumizi ya vitu ambavyo hawajakusudia kununua au kuwekeza pesa.
Makosa makubwa ambayo mara kwa mara sisi kama raia wa kawaida huwa tunafanya, haswa tunapopata pesa za mkupuo, ni kwamba huwa hatuna mpango, na unapokosa mpango na umepata mkupuo, basi unakuwa na kile kitu ambacho Waingereza huita impulse buying. Unanunua kitu chochote cha kufurahisha moyo ama kitu chochote cha kufurahisha masuala yako au matakwa yako ya muda huo bila kuangalia future. Unapokosa kuangalia future, unakuwa hauna vitu kama savings, unakuwa hauna mwelekeo katika matumizi bora ya senti zile.
Jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kubadilika, wengi hujipata wakijiingiza katika nyongo wa kutaka kuwaiga wengine ili wakaweza kukubalika katika jamii, jambo ambalo waelekezea kutumia fedha zao vibaya.
Sio lazima uwe unapata fedha nyingi ndio uweze kuishi maisha bora. Maisha bora ni mpango wako mwenyewe. Je, unaweza kuishi vipi kulingana na kipato ulichonacho? Kwanza lazima ujue kwamba unapata kiasi gani. Pili, lazima uangalie matumizi muhimu yako ya kimaisha. Tatu, lazima uwe na kitu ambacho tunaita ni savings. Lazima ufanye uwe na savings ndio ili kusaidia hapo kesho. Lakini sio kusema kwamba lazima uwe na mamilioni ya pesa au lazima uwe unaishi maisha ambayo wenzako wanaishi na hujui wanaishi kivipi.
Mitindo ya kisasa na changamoto za kizazi kipya, huku wengine kutotaka kukubali maumbile yao na taswira kamili ya jamii. Wao hujitwika jukumu la kujitokeza kana kwamba kila kitu kwao kishwari. Ukweli ni kwamba wao hujifanyia kila kitu na kutaka kujionyesha kuwa wakamilifu vile wanavyoonekana, ilhali ni kinyume kabisa na mambo kamili.
Kitu utaangalia ni kwamba lazima zile pesa unapata kidogo, sio pesa vile unapata nyingi, ni vile unazitumia wewe mwenyewe. Kwa mfano, ukizipata ni vizuri ulipe nyumba kwanza, kisha kuna kama nauli ya gari. Tatu ni kama utumie katika kwa nyumba, kwa mfano kuwanunulia watoto chakula.
So the best thing is when you have any money you get, you prepare a budget. How much must you spend? How much must you save? How much can you also pay as tithe? It's very important because if you do that commitment, every now and again as you pay, as you get the money, you plan.
Wengi wamejitumbukiza majaribuni kwa kujiingiza katika mambo ya kujichukulia mikopo bila mipango maalum, jambo ambalo huchangia pakubwa tabu ya kulipa fedha wasizohitajika kulipa. Nyongeza ya mishahara pasipo mpangilio maalum huenda ukamfanya mtu kujitwika mzigo asiyokusudia asipokuwa na mwadilifu na kuweka mikakati mwafaka ya matumizi ya fedha hizo, kwani unaweza ukajiwekea akiba ikiwa ungali hujapanga kuweka fedha hizo kwa matumizi bora.
Be yourself. Usifanye mambo kwa ajili ya kutaka jirani yako, kutaka rafiki yako, kutaka colleagues wako kazini waweze kukutambua kwamba wewe ni sonko. Kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Ishi maisha yako, lea familia yako inavyostahili. Vitu kama kwa vijana wa sasa wanapenda vitu kama pombe, kunywa kama unaweza uka afford, kama hauwezi wachana nayo, sio lazima. So long as umetimiza mahitaji yako muhimu, yale tunaita basic needs, umeweza kuwa na mahali pazuri pa kuishi, unaweza kuvaa, unaweza kujipatia chakula, unaweza kuwa na mavazi, nafikiri yanatosha.
Inaaminika kuwa ni lazima mtu awe na nidhamu ya hali ya juu kutokana na matumizi ya fedha, ndiposa akaweza kutumia fedha zake vyema. Ikiwa mtu anaweza kuweka akiba ya theluthi moja kwa kila fedha anazopata, basi mtu kama huyo ataweza kujipunguzia shida zitakazotokana na matumizi mabaya ya fedha. Ni vema kwa mtu kuweka fedha zake kwa matumizi ya fedha tu anapopania kutumia na sio kwa chochote kile anachokumbana nacho. Ni bora kwa mtu kuishi katika makadirio yake na kulingana na uwezo wake, bali si kufanya kitu tu kwa vile wengine wanafanya hivyo.
Sana sana kwa mfano nikienda supermarket, unaona hii kitu unasema, ai, ningenunua hii, unanunua, labda ulitoka nyumbani hujapangia. So unashtukia pesa imeisha na hata hujamaliza kufanya shopping ile ulikuwa umepanga.
Ukiangalia sana sana watu ambao wako kwenye biashara, ambao wenye wanafaulu sana, chochote wanachofanya wanaiandika kwenye ratiba. Kama ni kutumia kwa mwezi, wanasema lazima mimi nitumie kiasi hiki na kiasi hiki lazima niongeze kwenye biashara yangu. Hivyo ndio watu wanavyokuwa wanaendelea kwenye biashara, unaona wanavyofanya.
Licha ya wengi kuwa na mapato ya juu, mpangilio duni na matumizi mabaya ya kifedha yamwelekeza kuwa na changamoto nyingi, kinyume na wale ambao mapato yao ni ya wastani lakini wana mpangilio bora, jambo ambalo haliwapatii ugumu kutumia fedha zao. Charles Ochieng, KTN Leo Jumamosi.